Tumeleta kwenu kwamba wanawake tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari la nini la mpiga kura. Muda ukifika, shike na mwenzio, mshike na mwenzio na mume wako, twendeni tufanyeje? Tukajiandikishe. Tukijiandikisha pale, wana CCM wengi, mgombea wetu anafanyeje? Anatoboa, si ndio ndugu zangu? Lakini la pili, kuhamasishana sisi wenyewe wanawake, tofauti zetu tuziweke pembeni, twende tukahamasishane wanawake, anayeweza tumtangulize mbele. Sawa jamani? Tumtangulize mbele kwamba huyu jamani anaweza kugombea huyu. Ah, mimi naogopa. Unaweza, sisi tutakuombea kula sisi wenyewe. CCM oye! Mnamsindikiza anachukua fomu. Hilo ndio lengo letu lingine. Lakini Mama Samia anataka wanawake wajisajili kwenye mfumo. CCM oye! Wajisajili kwenye mfumo. Kwa hiyo tuko hapa na msajili anaendelea kufanyaje? Kusajili. UWT moto moto. Mwanaume mgombea wetu anafaa, maskini alikuwa mlokole kabisa, ana swali swala tano, lakini wanaume wanaanza kumchafua, huyu ni malaya. Au sisi wenyewe wanawake tunaanza kumchafua, huyu hafai, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kwa sababu tu ya hila zako wewe. Na sisi tunasemeje? Yaani mwanaume atakayemtukana mgombea mwanamke, na sisi tunakula sahani naye moja, hatumwachi. CCM oye! Kwa sababu hata kama huo malaya au huo uzinzi anafanya na nani? Sinao wanaume? Mbona wenyewe wasema? Kwa hiyo mpeni nafasi akafanye, na tena huyo atakuwa na kura nyingi kwa sababu ana watu wengi, si ndio? CCM oye! Atakuwa na watu wengi kwa sababu ana wanaume wengi. Anasema huyu jamani, mimi huyu nimelala naye hivi na hivi, angalieni kama nabadilisha nguo yake ndani hapa. Tunaambia haina shida, shukrani ni kuburudisha. Kwa hiyo we huna akili timamu. Ungekuwa na akili timamu mambo ya faragha usingealeta hapa. Hatukuchagui, tunamchagua mwanamke mwenzetu. CCM oye! Wanaume inafika sehemu baba zangu, yani wale wagombea wanatukejeli sana wanawake. Yaani huduma tuwape, alafu baadaye igeuke tena lawama penye hapo inahusu. CCM oye! Na sisi hatutakubali, sisi wanawake hatutakubali. Umenielewa? Hatutakubali. Sasa mtu hajaolewa, umenielewa? Hajaolewa. Na nyewe wanaume hamumtaki kumuoa. Mmenielewa? Hamumtaki kumuoa. Kweli anaweza kukaa tu hivi hivi? Haya, anakuja mwanaume anamtaka yaani mtu mzima mwenzie. Sasa akikataa penyewe hapo kumpa huduma, sasa tena kubaka yule. CCM oye!
Usiogope sema, sema usiogope sema, hatuogopi mabaraza, sema.
Jibu sema, kina mama
CCM oye! UWT moto moto! Tawi la Manzese moto moto! Hapana, na sisi wanawake tupendane. Tupendane ili tumsaidie Mama Samia. CCM oye! Tupendane, tumpe yule mama kura za kutosha, kwa sababu ni mwanamke mwenzetu. Sio mwanamke tu, lakini ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. CCM oye! Tunakumbuka enzi zile hayati Magufuli anafariki, aliacha miradi mikubwa jamani. Yaani hata anapoingia yule mama tukasema Mungu wa Israeli anatoboa, lakini mama alikaa chini, alimuomba Mungu akasema, mimi ni mwanamke, ninayeongea hapa ni mwanamke, lakini ndio rais wa nini? Wa Tanzania. Na kweli tunaona miradi ametekeleza kwa vitendo. CCM oye! Makofi kwa Mama Samia. Mahospitali amejenga wilaya pale, vituo vya afya, zahanati, elimu bure inaendelea kutolewa pale. CCM oye! Lakini miradi mingi, maji yanatiririka, mama anaupiga mwingi, ni mwanamke yule. CCM oye! Akipata hela anasema hizi ziende kwa jamii zikafanye maendeleo, kwa sababu ana uchungu. Sifa moja ya mwanamke, ana huruma, ana upendo na ana uchungu.
CCM oye! Kwa hiyo tunawaomba na nyewe wanawake mjitokeze mkagombee. Sio kwamba wanaume wasigombee, hapana. Wanaume wenyewe mabavu, yani wana mabavu tu. Kwa hiyo na wenyewe watagombea, watashinda tena wengi tu. Lakini na sisi angalau hata kwenye 10 na sisi tukawapo wanne, wazee wangu, kuna shida?
Hamna shida.
Wanne. Hata wawili, kuna shida wazee wangu?
Hamna shida.
Tupeni nafasi, kaeni na machifu mtu, yani tupeni hizo nafasi, tunafanya. Na tukimpeleka mtu huko tunamsimamia asiboronge. CCM oye!